Chuo chetu hichi kinatoa elimu ya stashahada na stashahada, yaani cheti pamoja na hadi diploma. Na makao makuu ya chuo yako Mbegani, Bagamoyo, Pwani, ambapo tuna kampasi tatu, ambao mojawapo ni hapa makao makuu Mbegani, nyingine iko Kigoma, Kibirizi, na nyingine iko Nyegezi kule mkoani Mwanza, katika jiji la Mwanza. Vile vile hizi campus tatu ndo zinatoa mafunzo ya muda mrefu, lakini tuna campus nyingine mbili ambazo tunatarajia muda si mrefu zikaanza kutoa mafunzo ya muda mrefu. Kwa sasa zinatoa mafunzo tu ya muda mfupi, ambazo ziko Mikindani kule Mtwara pamoja na Gabimori mkoa wa Mara. Na ukiangalia hizi kampasi zote zilivyoanzishwa ziko kimkakati, ni yale maeneo ambayo ni maeneo ya uvuvi. Na hapa kama nilivyosema, tunatoa kozi mbalimbali ambazo ni masuala ya uvuvi, ambayo tunawafundisha watu wetu waweze kufaidika zaidi kutokana na zile fursa za uchumi wa buluu. Na kubwa mtangazaji, ambalo sasa tunalifanya na sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tuna programu ile ya BBT Life ambayo tunaendesha sehemu tofauti tofauti, na wanafunzi wetu ambao kwa mfano waliokuwepo kwenye hii program, ambao wanapitia kwenye chuo chetu, ambao wanapata mafunzo ya miezi mitatu, wanafundishwa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano ukuzaji wa samaki kwenye vizimba, sana sana kule Ziwa Victoria, lakini kwa huku baharini kunao mazao ambayo sasa hivi ni ya kimkakati, ambayo yana thamani kubwa na yana protini nyingi. Kwa mfano ukuzaji wa majongo bahari ambao sasa hivi tunaita matango bahari, pamoja na unenepeshaji wa kaa, pamoja na kilimo cha mwani. Haya ni mazao sasa hivi ya kimkakati katika mwambao huu wa bahari. Mwitikio ni mkubwa sana. Kwa mfano, wakati haya mafunzo yanaanza, kwa wale wa mwanzo waliopata haya mafunzo ambao wamekwisha hitimu, tulikuwa na watu kama 197. Na mwaka huu tena tunaendelea na awamu ya pili ambayo serikali imeshatangaza kwa watu 300, na watu walioapply ni wengi mno. Kwa hiyo inaonekana vijana wanachangamkia hizi fursa. Ni kuwaambia tu vijana kwamba zinapotangazwa hizi nafasi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu ni fursa mojawapo ya kufaidika katika uchumi wa bluu, kama vile Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anavyosisitiza kwamba tuwaendeleze vijana pamoja na wakina mama ili waweze kufaidika na fursa zote zinazopatikana katika uchumi wa bluu. Kwa hiyo pale inapopatikana fursa wajitokeze waweze kupata hii elimu ambapo watafaidika kiuchumi na vile vile watalisaidia taifa kuendelea kufaidika katika fursa zinazopatikana katika masuala ya uchumi wa bluu. Chuo chetu hichi ni muunganiko wa vyuo viwili ambacho ilikuwa ni chuo cha Mbegani Fisheries na chuo kingine cha Nyegezi Freshwater Fisheries. Hivi vyuo viwili vilianzishwa miaka ya 60. Lakini vyuo vilivyounganika ikaanzishwa Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi mwaka 2011. Kwa hiyo wakala ulianza mwaka 2011, lakini vyuo vilivyoviunganisha ikatoa uwakala vimeanza miaka ya 60. Kwa hiyo ni vyuo vya zamani kidogo na vimetoa wahitimu wengi. Kwa hiyo ile FETA yenyewe imeanza mwaka 2011, lakini kabla ya hapo kulikuwa ni vyuo viwili tofauti na vituo vingine ambavyo vimeungana, na toka wakati huo tulikuwa tunatoa wanafunzi katika kozi ambazo mbalimbali za uvuvi. Wito wangu ni kwa wanafunzi waliomaliza elimu ya kidato cha 4 ama cha 6 kwamba hapa tunachukua wanafunzi kuanzia astashahada ambao ni cheti mpaka stashahada ambao ni diploma. Kwa hiyo ni fursa, wanaweza waje wasome hapa kozi za muda mrefu ambao wataajiriwa sehemu mbalimbali. Kwa mfano, maafisa uvuvi wengi wa nchi hii wamepitia kwenye hichi chuo, wale waendesha meli za uvuvi wengi wamepitia kwenye hichi chuo. Kwa hiyo ni fursa ipo hapa katika masuala mazima ya kujiajiri ama kuajiriwa. Lakini vile vile tunatoa kozi za muda mfupi. Kwa hiyo hawa wanafunzi wa kidato cha 4 na cha 6 wanaweza waje hapo wapate mafunzo ya muda mfupi, kwa mfano ukuzaji viumbe kwenye maji, Basi wakipata huo ujuzi wanaweza wajiunge katika vikundi, waweze kuomba kwenye benki zile zinazotoa mikopo, waweze kujiajiri. Na wanajamii wengine wote wale wanaweza wajiunge kwenye kozi za muda mfupi, kwa sababu tuna kozi nyingi sana za muda mfupi, kuanzia kwenye uvuvi, wavuvi wenyewe wale. Kwa mfano tuna kozi ambayo tunashirikiana na TASAC kuwafundisha wavuvi wetu jinsi ya kuendesha kwa usalama vile vyombo vyao vidogo. Kama unavyofahamu duniani kuna majanga mengi yanatokea ya kuzama ndani ya maji. Kwa hiyo tunawafundisha jinsi gani wanaweza kuviendesha vile vyombo vidogo kwa usalama ili kuepusha madhara na majanga ambayo yanatokea ndani ya maji. Kwa hiyo kuna kozi nyingi ambayo mtu yote anaweza kujifunza. Kwa mfano kozi ya kufuga samaki. Huhitaji kuwa na elimu kubwa sana, unahitaji tu kuwa na ujuzi kidogo, unafundishwa, basi unaweza kuwekeza katika masuala ya ukuzaji viumbe maji.